Mungu na mtume, Yanga itaniua kwa kisukari.
Kwa nini?
Si kwa kunoga huku. Yanga inanoga, Mungu na mtume. Yaani mimi nzi kufia kwenye kidonda ni halali yake. Maana mpaka sasa hivi sio mazihaka eh. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, kipindi mimi naweza kushabikia mpira nikiwa kolokoloni. Kolokoloni, ninaposema kolokoloni umenielewa sijui. Ehe. Sasa bwana, kuna bwana mmoja alivikuja vile alikuwa anafanya hivi yule. Anifanya hivi. Bwana wewe, alivyokuja na bwana engineer. Mimi ni mtu mmoja nsomi sana. Alafu penye uongozi bora mimi najua. Mimi mapema tu. Nilivyofika njia panda nikaangalia nipilike kushoto nipilike kulia, nikaona kushoto motoni huku. Nitapata ugonjwa wa moyo, pressure, kisuka. Nikafa na roho ndo nikafa na ugonjwa wa moyo, mimi nikapata vidonda vya tumbo kiasi gani? Nikaenda Yanga mimi. Mimi nikaa kolokoloni, Mungu na mtume. Sasa mimi toka nilifika kolokoloni, mimi sija nikanaishi yani kimachejo hivi, yani nasukuta hii timu au manchanga manchanga haya. Lakini mimi sasa hivi ninavyokuambia mimi ni mwanachama. Sio masiara. Yaani wewe wejifikirie tu. Yaani mechi mbili tuna milioni 50. Hatua ya awali. Bado tujaingia gilipi stage. Mama we, mama we, hakikisha maokoto yako ya kutosha. Yanga hii. Alafu sasa nikwambie kitu mjomba. Mjomba nikwambie kitu. Yanga sisi tunapenda sifa eh. Umeona mashindano ya Toyota Cup? Walivikituambia kuna kombe, mama yangu nikamwambia wameakanyaga wale. Tumewafumba magoli 4. Mama alitaka kosea yeye. Hawa tulikuwa tunaweza kuwafunga hata goli 2-1. Hela Yanga unipo kwa kitu. Hela baba. Chama nipo kisikia hela, kuna hela milioni 5 kila goli. Anataka sifa. Mama huyo Prince Dube we.